Kwa wale wanaotoka Tanga wanaifahamu bandari hii. Mimi mwenyewe naifahamu sana bandari hii. Nimekuja hapa nikiwa na miaka 21, nimeanza kutumia bandari hii. Miaka 21 iliyopita na leo, hata mwaka jana tofauti. Kuona meli ziko hapa ni historia, haijawahi kutokea. Sisi tulikuwa tunakuja na meli za abiria, tunashuka kule, tunapanda vidao, tunakuja hapa. Sasa hiyo kadhia haipo tena, kwa vile mabadiliko makubwa yamekuja bandari ya Tanga. Na mimi kusikia waheshimiwa wa kamati mnakuja hapa, nikasema nije, kwa sababu hii bandari ina uhusiano mkubwa na maisha yangu. Hata haya ndio na hapa leo mimi nimebadilika. Kama bandari hii haikujengwa, mzigo huu mnaouona leo wa EACOP ungalishuka Mombasa, sababu hapa na Mombasa karibu sana, karibu sana. Mwenye biashara angali prefer pengine kwenda Mombasa kuliko kwenda Dar es Salaam kwa ile distance tu ya kimahesabu. Lakini serikali kuwekeza kwenye bandari ya Tanga, leo mzigo wote wa EACOP unashuka hapa. Haya ni mambo makubwa sana. Kama alivyosema mtendaji, tutaendelea kuwekeza ili kuhakikisha kwamba sasa bandari ya Tanga inaisaidia kwa kiasi kikubwa kupumua bandari ya Dar es Salaam. Sasa bandari ya Dar es Salaam mmeona nyinyi. Sasa tukitanua hii, tukitanua bandari ya Mtwara, nafikiri mabadiliko makubwa yataonekana kwenye sekta ya bandari.